Wa West TV.
CR Belouizdad umelipa, na hiyo ni baada ya dakika 90 kumalizika katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam, na wananchi Yanga kupata ushindi wa goli 4-0 dhidi ya Belouizdad, ukiwa ni mchezo wa tano katika kundi lao, kundi D. Hii ni klabu bingwa barani Afrika. Hapa tunakwenda kuangalia ubora wa klabu ya Yanga katika michuano hii ya kimataifa, yani CAF Champions League, ligi ya mabingwa barani Afrika. Wewe unafikiri ubora wa klabu ya Yanga uko sehemu gani na sehemu gani? Sahau pia kutuandikia maoni yako katika sehemu ya comment. Lakini moja kwa moja nikukumbushe kwanza msimamo wa kundi D klabu bingwa barani Afrika, ambapo Da Young African yupo nafasi ya kwanza, ni National Al Ahly, yeye akiwa anacheza michezo mitano na alama zake 9. Yani katika michezo mitano yeye basi kashinda michezo mitatu, huku Yanga yeye akiwa anacheza michezo mitano na alama zake 8, huku Belouizdad yeye michezo mitano alama 3, lakini pia Medeama michezo mitano lakini yeye akiwa na alama 4. Huo ndio msimamo wa kundi la klabu ya Yanga, klabu bingwa barani Afrika. Wengi wanajiuliza ubora wa klabu ya Yanga msimu huu uko sehemu gani? Ukiangalia kuanzia golini, Diarra amekuwa bora sana katika eneo hilo, lakini pia kwa upande wa mabeki kina Ibrahim Bacca wanafanya kazi nzuri sana za Shak, lakini pia naye anafanya kazi nzuri sana katika eneo hilo la katikati, na hapa namaanisha Dickson Job, lakini pia bila kusahau mabeki wa pembeni kina Yao Yao Kouassi pamoja na Leo Malisa. Kwa hiyo upande wa ubora wa klabu ya Yanga umeanzia golini mpaka kwa mabeki wa pembeni na mabeki ya katikati, lakini katika eneo la kiungo huko ndo kuna balaa jingine ambako huko kuna Tank Khalid Aucho amekuwa katika ubora mkubwa sana katika eneo la katikati, lakini pia wapo kina Mudathir Yahya Abbas, lakini pia kina Stephane Aziz Ki, kina Pacome, bila kusahau kina Kennedy Musonda, wote wamekuwa bora kila mmoja kwa nafasi yake katika michuano mbalimbali ambayo klabu ya Yanga anashiriki msimu huu. Wewe pia una nafasi ya kutupa ushauri, ya kutupa maoni yako. Unafikiri klabu ya Yanga wamekuwa bora sana sehemu gani? Tuandikie katika sehemu ya comment. Lakini baada ya kutinga hatua ya robo finali klabu ya Yanga, wengi wameshaitabiria kufanya mazuri pia katika michuano hii kutoka katika hatua ya robo finali kwenda mpaka hatua ya nusu finali. Hilo pia tuandikie maoni yako, wewe kama mdau unafikiri inawezekana au haiwezekani?